Mwelekeo wetu sisi kama TANAPA sasa. Katika mwelekeo wetu kwa mwaka wa 2023 na 2024, katika mwaka wa fedha huo shirika linatarajia kukusanya mapato ya takriban bilioni 343.8 kutoka vyanzo mbalimbali vya utalii na wageni tunaowapokea. Kwa haya ni matarajio. Mwaka uliopita wa fedha wa 2022 2023 ambao tumeufunga mwezi uliopita Juni tarehe 30, makadirio ya mapato ilikuwa bilioni 300. Lakini kutokana na juhudi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya kuitangaza nchi ndani na nje ya nchi, na baada pia janga la uviko kupungua makali yake,
Kupata nguvu
tuliweza kukusanya fedha na kuingizia mapato ya nchi mapato bilioni 337.
kutoka
Kwa hiyo ni kazi kubwa sana ambayo imefanyika na ambayo ni kiasi kikubwa sana cha fedha kilichoweza kukusanywa na shirika hili tokea tumeanzisha, hatujawahi kufikia mapato ya namna hii. Kwa hiyo ni juhudi kubwa ambazo sisi wenyewe kwanza kama Watanzania na sisi tunaofanya kazi kwa niaba ya Watanzania tunajipongeza kwa kufanya kazi nzuri, kwa sababu ili watu wavutike ni lazima vivutio viwe bora. Kwa sisi tumechukua jukumu yetu kuvilinda hivi vivutio viko bora. Na vivutio hivi bora ndivyo vinawafanya sasa watu wengine ndani ya nchi na nje ya nchi wavutike kuja kuviangalia.
kiasi
Lakini pia kwa mwendelezo huo huo shirika linaendelea kuimarisha miundombinu ambayo inasaidiwa kuchangiwa na serikali ya Tanzania na baadhi ya wadau kutoka Benki ya Dunia, lakini pia na serikali ya Ujerumani.
gani kuhifadhi Benki ya Dunia. Asante.
Katika mikakati yetu ya kuweza kuimarisha uhifadhi, tunaendeleza shughuli mbalimbali ili kuimarisha ikolojia mbalimbali. Kwa mfano, tuna mito mingine ambayo inapita kwenye maeneo yetu ya hifadhi, lakini vyanzo vyake viko nje ya maeneo yetu ya hifadhi. Tuna mito kama mitatu minne hivi mikubwa ambayo vyanzo vyake vinatoka nje ya hifadhi, lakini kiikolojia ni muhimu sana katika hizi hifadhi. Kwanza mto Mara. Mto Mara unapita ndani ya hifadhi ya Serengeti, lakini chanzo chake unatoka nchi jirani ya Kenya, milima ya Mau. Sasa mto huu ni muhimu sana kiikolojia kwenye hifadhi ya Serengeti, lakini pia ndio mto ambao unakuwa na maji mwaka mzima, na maji haya ndiyo ambayo yanawafanya wanyama wahamao nyumbu kupata maji ya kudumu kwa mwaka mzima wanapozunguka. Kwa hiyo kiikolojia ni muhimu sana. Lakini tuna mto mwingine ambao unapita ndani ya hifadhi ya Katavi. Kama kuna baadhi ya watu ambao wamewahi kutembelea hifadhi ya Katavi, unapopita pale kijiji cha Sitalike kuingia hifadhini unaita mto Katuma. Mto Katuma pia unaanzia nje ya hifadhi, lakini kiikolojia ni muhimu sana kwa hifadhi ya Katavi.
Nataka kufahamu kifupi kwa maziwa
Kwa watu ambao mmewahi kutembelea hifadhi ya Katavi, au ni waombe mkatembelea hifadhi ya Katavi, hifadhi ya Katavi ndio hifadhi mojawapo yenye viboko wengi sana katika nchi hii. Sasa matumizi ambayo yanafanyika nje ya hifadhi na maji yanaposhindwa kutiririka, kwa hiyo hawa wanyama na ekolojia ya hifadhi na wanyama wengine huwa wanapata shida. Kwa hiyo tunajitahidi kushirikiana na jamii na taasisi zingine za serikali ili kuimarisha hiyo ekolojia, hiyo mito iendelee kutiririka ndani ya hifadhi ya Katavi.
Lakini pia pamoja na hayo, nashukuru sana yalivyokuwa maeneo ya hifadhi
Lakini tuna mto mwingine unaitwa mto Tarangire. Mto Tarangire nao ni mto pekee ambao unakuwa na maji ya kudumu, chanzo cha maji ya kudumu ndani ya hifadhi ya Tarangire kwa mwaka mzima. Sasa na mto huo pia unaanzia nje ya hifadhi ya Tarangire, maeneo ya huku Kondoa. Kwa hiyo kama shughuli zozote zinazofanyika huko nje zisipokuwa
ya Mikumi.
endelevu, tunaweza pia tukaiua hifadhi ya Tarangire ambayo ni mojawapo ya kivutio kikubwa.
Mimi ni mmoja kati ya watalii wa ndani.
Ukitaka kuangalia katika hifadhi za taifa, kusanyiko kubwa la wanyama wakubwa aina ya tembo, dakika yoyote ukiingia Tarangire Yaani unaona kuwaona hawa wanyama. Sasa na wanyama wanahitaji maji. Kwa hiyo tunahitaji pia kutunza huo mto Tarangire. Lakini mto mwingine ambao ni muhimu sana na waandishi wa habari wengi mmeuandika, na naomba pia mkurugenzi tuendelee kuupigia kelele, ni mto Ruaha, mto mkuu Ruaha.
Na mamba na viboko. Lakini ukiangalia
Mto mkuu Ruaha nao vyanzo vyake vinaanzia nje ya hifadhi ya taifa ya Ruaha. Unatokea mito mingine mito mingine ambayo inaenda kuingia kule ni kutokea upande wa huku mkoa wa Singida, mito mingine inatokea mkoa wa Mbeya na mito mingine mkoa wa Njombe. Upande wa Mbeya inatokea wilaya za Chunya na wilaya za Mbeya vijijini, na upande wa Njombe ni wilaya ya Makete, na upande wa Iringa ni kutoka huko Mafinga.
mazingira ambayo yameanza kuonekana kama kuna kipaumbele kiwekwe basi kiwekwe haraka, kwa
Sasa mito yote hii inatokea milimani, kwa sababu kwa jiografia, kama wengine mmejua jiografia ya Ruaha na kuelekea huko kusini, ni mojawapo ya mkono wa bonde la Ufa inayopita huko. Sasa ile eneo tunaloita Usangu au Ihefu, kwa mito inapotoka upande nyanda za hizi juu, upande wa Makete, Mbeya vijijini na Njombe, na upande wa Chunya, inatiririka kuja kwenye hili bonde.
sababu ukiangalia inawezekana ikawa pia sehemu mojawapo ya kuanza kutengeneza maeneo.
Inapokuja kwenye hili bonde limetengeneza kitu kama sponge, kama godoro hivi sponge, ambayo ndio inaitwa Ihefu. Hiyo Ihefu sasa ndio inatakiwa ishike haya maji, ndio inaunda sasa mto Ruaha. Sasa shughuli za kibinadamu ambazo haziendani na udhibiti mzuri wa mazingira zinapofanyika nje ya utaratibu, ule mto unashindwa kutiririsha maji mwaka mzima. Na kwa mara ya kwanza mto huu uliacha kutiririsha maji kuanzia mwaka 93. Tukawa tunajiuliza ni kitu gani kimepelekea huu mto usitiririshe maji, na nitaelezea hapa baadaye kidogo umuhimu wa huo mto. Kwa hiyo ilibidi serikali sasa ifanye juhudi za maksudi. Mwaka 2008 eneo hili la Usangu ambayo ilikuwa ni pori la akiba la Usangu liliingizwa ndani kuwa sehemu ya hifadhi ya Ruaha. Kama nilivyosema hapa nyuma kwamba hifadhi za taifa zina udhibiti wa hadhi ya juu ya kiuhifadhi ili kuhakikisha haya maeneo tunayalinda na hizi ekolojia ziendelee kuwepo kwa ajili ya faida ya sasa na kizazi kijacho. Kwa mambo muhimu yaliyofanyika ni eneo la Usangu kuongezewa hadhi, kupandishwa hadhi kuwa hifadhi, sehemu ya hifadhi ya taifa ya Ruaha. Hifadhi ya Ruaha iliongezeka ukubwa wa eneo kutoka kilomita za mraba 10,000 na 10,013 mpaka kwenda kuwa kilomita za mraba 20,226. Lakini juhudi zingine ambazo serikali ilizifanya kwa maksudi mwaka 2002 ni kuitangaza hifadhi ya Kitulo. Kwa watu ambao mmewahi kusafiri kutoka Iringa kwenda Mbeya, mito yote mnayoipita unapoanzia pale Rujewa mpaka unaenda kufika Mbeya, mito yote hiyo huko upande wako wa kushoto kama unaenda Mbeya inatiririka kutoka huko milimani, inatoka aidha hifadhi ya Kitulo au pori la akiba linaitwa Mpanga Kipengere. Hivyo vyote vimeanzishwa mwaka 2002. Na mimi hapa nashukuru Mungu nimekuwa sehemu ya uanzishwaji wa maeneo hayo. Nimeanzisha hifadhi ya Kitulo 2002 wakati mchakato unaanza, nimekuwa pale Kitulo mpaka 2005 ilivyotangazwa rasmi kwa hifadhi ya taifa, lakini niliendelea kufanya kazi pale mpaka 2009. Kwa hiyo tunajua huo umuhimu huo wa kuimarisha hivyo vyanzo vya maji ili kulinda ekolojia ya Ruaha. Sasa kwa nini umuhimu wa Ruaha na kwa nini serikali ilichukua majukumu haya ya maksudi ili kuweza kulinda hiyo ekolojia? Ekolojia hiyo ya Ruaha, pamoja na kwamba maji haya yanasaidia hifadhi ya taifa ya Ruaha, inasaidia uchumi wa nchi hii. Maji ya mto Ruaha yakitiririka kutoka hifadhi ya taifa ya Ruaha yanazalisha umeme kwenye bwawa letu la Mtera. Yakishatoka kutoka bwawa la Mtera yanaenda kuzalisha umeme bwawa la Kidatu. Sasa hivi sasa yakishatoka kutoka bwawa la Kidatu yataenda kuchangia uzalishaji umeme katika bwawa kubwa ambalo serikali inaliendeleza sasa hivi na liko kwenye asilimia kubwa kwenye kukamilika, maji yameshaanza kujazwa, ni bwawa la Mwalimu Nyerere.
Sasa mikakati yenu kama TANAPA ni nini kuhakikisha kwamba
Kwa hiyo tuone sasa uharibifu wa mtu mmoja ambaye atataka alime shamba au anataka achunge mifugo ambayo ndio tunapigana nayo kila siku kule bwawa la Mtera, anaathiri namna gani wa Tanzania milioni 61.
ambao umeme huu unapozalishwa kwenye mabwawa haya hautumiki tu Dar es Salaam au Dodoma hapa, utaenda mpaka kwetu huko vijijini huko Mbeya, utaenda mpaka huko Kagera. Na kwa sababu umeme huu utakuwa ni ziada, naamini pia serikali inaweza ikawauzia hata nchi jirani. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari, hili tuliipigie chapuo kwa sehemu kubwa, ili tuhakikishe kwamba si kwa manufaa ya uhifadhi tu sisi wahifadhi tunavyotunza, lakini ni kwa manufaa ya uhifadhi na uchumi wa nchi hii ya Tanzania. Nimesema hili nilizungumze kwa sauti kubwa kidogo kwa sababu lina manufaa makubwa katika nchi hii, ambalo sisi kama TANAPA kwa niaba ya Watanzania wengine, kwa kazi tuliopewa na serikali, ni jukumu kubwa ambalo kwa niaba ya Watanzania wengine tunataka tuhakikishe kwamba nchi inaendelea kufaidika na mambo haya. Tukiacha mambo mengine ya kiikolojia, pia hifadhi zetu tumebahatika kulinda wanyama adimu. Tuna wanyama adimu ambao wako kwenye maeneo haya ya hifadhi, ukiacha eneo la wenzetu la Ngorongoro na eneo la Tawa la Maswa, katika hifadhi ambazo zina wanyama jamii ya faru, hifadhi ya Serengeti ni mojawapo ambayo ina wanyama wengi jamii ya faru tunaowatunza, lakini pia na hifadhi ya kwetu ya Mkomazi. Kwa hawa wanyama kama navyosema ni adimu, na kimsingi hapa tukubaliane kwamba ni muhimu sana tukazitunza hizi rasilimali kwa uangalifu mkubwa, kwa sababu tukiteleza tu itafika mahali hizi rasilimali zikapotea, kuzirudisha tunatumia nguvu kubwa sana.
Sema tembo anaishi kijijini.
Kwa kihistoria kidogo, mnyama faru kwa miaka kufikia ya 80 mpaka 90 ni kama walishatoweka Tanzania, na wanyama hawa walikuwa wanapatikana maeneo yote katika nchi hii. Sasa hata katika maeneo yaliyohifadhiwa walishawindwa kiujangili, walishatoweka kabisa. Lakini neema ya Mungu ni kubwa sana, na nature it plays at its best. Kwa hifadhi ya taifa ya Serengeti mwaka 93 tulibahatika kuwaona faru jike wawili, na nature inapo play at its best, faru mmoja dume alihama kutoka Ngorongoro kwenda kuungana na hawa majike wawili.
Anaishi miaka mitatu.
Naona sasa mambo ya Mungu yalivyo makubwa. Yaani ametoka huko Ngorongoro zaidi ya kilomita 60 70, ana sensi tu kwamba kuna warembo wawili kule. Akaenda kuungana na wale warembo, lakini juhudi kubwa zilizofanyika za kisayansi na kiuhifadhi, hawa wanyama sasa hivi ninavyoongea hapa, kama sehemu ya juhudi zilizofanywa na TANAPA, hawa wanyama wamezaliana zaidi, wako zaidi ya 40 sasa hivi. Na hawa wanyama hawako kwenye uzio au kwenye fence kama ambao mmefika Mkomazi, tumewatengenezea uzio fence.
Watu wetu maarufu hapa nchini kwetu Tanzania.
Wale wako wanatembea huru, kwa hiyo watalii wanawaona. Sasa mnyama anayetembea huru ni ana thamani, kipusa kile kina thamani zaidi ya dhahabu. Huyo mtu ambaye atataka kuja kuchukua hapo na huyo anayechunga. Mnaona kazi ilivyo kubwa hapo. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya Watanzania, masaa 24 askari wapiganaji walioko uwandani kule, mvua yao iwe jua, iwe usiku, iwe mchana, wanawalinda hawa wanyama. Sasa hapa inabidi sasa tusaidiane pia na teknolojia. Kuna baadhi ya wanyama tumewavalisha vifaa ambavyo vinasaidia sisi kuwaona mienendo yao ili wanakokwenda wakati wote, ili askari yule aliyeko kwenye chumba maalum cha kuangalia cha uangalizi aweze kumwambia askari aliyeko huko uwandani kama mnyama anaweza kaenda kwenye maeneo ambayo ni hatarishi au la.
Wako baadhi ya wasanii ambao
Kwa hiyo wanyama hawa kwa hifadhi kama ya Serengeti ni sehemu ya kivutio kikubwa kinachowaleta watalii kuja kuwaona, ikiwa ni pamoja na mzunguko wa wanyama jamii ya nyumbu, ambao wanyama hawa katika dunia ni jambo la kujivunia sana. Mzunguko huu wa nyumbu duniani, hakuna tukio hili ambalo linaweza kupatikana katika nchi nyingine yoyote duniani. Huko nyuma, baadhi ya nchi za Afrika na duniani huko kwingine kulikuwa kuna wanyama walikuwa wanaweza wakatembea kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, lakini kwa juhudi na maendeleo ya kibinadamu huwezi kuona hayo matukio.
wanatazama hao wasanii ambao
Tukio hili la ajabu ambalo linawafanya watu wengi duniani waje washuhudie kwa macho yao linapatikana Tanzania tu, ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti na mazingira mengine ya hifadhi zilizo jirani kama Maswa au Ngorongoro kwenye maeneo kama haya. Kwa hiyo juhudi hizi kwa niaba ya Tanzania pia tunaziendeleza ili kuweza kuzihifadhi ili matukio yaendelee kuwepo kwenye historia ya uhifadhi, lakini pia yaendelee kuwepo kuwa kivutio cha watalii. Sasa katika uhifadhi huu unaingiliana pia na mambo mengine, shughuli za kibinadamu, wengine pia atataka alime karibu na hifadhi au mtu mwingine anataka achunge mifugo. Kwa tunafanya shughuli hizi zote hizi ili kuhakikisha kwamba tuweke uwiano ulio bora ili maeneo yaendelee kuwepo kwa ajili ya manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Kwa ili tuweze kuyaweza kuyaendeleza haya maeneo kama nilivyosisitiza, kwanza tunaimarisha hizo shughuli za doria, lakini pia tunaimarisha utendaji kazi katika maeneo haya kwa mifumo ya kutumia intelijensia. Kwa sababu ili uweze kulinda rasilimali hii zenye thamani kubwa ni lazima upate habari kabla yule mhalifu hajaingia kwanza. Maeneo haya hayana uzio, hayana fence. Kwa hiyo na watu watapenda wataka kwenda kuingia kuweza kuwinda hizo rasilimali. Kwa hiyo tunaimarisha na kutumia gharama kubwa kuhakikisha kwamba tunapata habari za kuzuia matukio haya kabla hayajatokea. Kwa hiyo tunaimarisha shughuli hizo kwa kutumia intelijensia lakini na mifumo mingine ya kiteknolojia. Lakini pia jukumu letu lingine, ukiacha sasa ila uhifadhi ambalo nimelizungumza kwa kirefu sana, ambalo ndio wajibu wetu wa kwanza, ni shughuli za kiutalii. Sasa mako kisha hifadhi, sasa tunaanza kuuza haya maeneo, kuyanadi. Karibuni wageni wa ndani na nchi, wa ndani na nje ya nchi, tuje tuangalie hivi vivutio ambavyo Mungu ametupa. Kwa hiyo tunaendeleza hizo hifadhi ambazo ziko maarufu kwa ajili ya kuvutiwa na wageni ni za kaskazini, na hizi zipo tu kwa sababu ziko karibu na miundombinu rafiki ikiwemo uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, lakini pia na barabara na kufikika kwa urahisi. Lakini sasa tunajipanga kuhakikisha kwamba na hifadhi zingine zikiwemo ukanda wa kusini kwenye mradi huu wa REGROW ambao serikali ya Tanzania chini ya mkopo wa World Bank tunaimarisha sasa miundombinu hifadhi za Ruaha, hifadhi za Udzungwa, hifadhi ya Nyerere na hifadhi ya Mikumi ili ziweze kufikika vizuri kwenye miundombinu ya barabara na viwanja vya ndege. Maana mtalii sasa anakuwa na muda mfupi, ametoka huko nje, asiangalie tu vivutio vya kaskazini ambao kila mmoja anaenda kwa sababu vinafikika kirahisi. Tunafanya uwezeshaji pia kupitia serikali na mradi huu muhimu ili hizi hifadhi zingine ambazo pia ni nzuri zina vivutio pia vingine vya kipekee ili ziweze kufikika kiurahisi. Lakini pia katika utalii pamoja na hizo hifadhi hizi tano za kaskazini ambazo zinafikika kiurahisi na hizi zingine ambazo nimezitaja zikiwemo za Ruaha, Mikumi, Udzungwa, Nyerere na Saadani, lakini tumejiwekea mipango mikakati kwamba ndani ya miaka hii kufika mpaka 2025 hifadhi zingine nazo ziweze kufikika kirahisi na ziweze kuzalisha angalau ziweze kufikia kiwango kwamba kama ingekuwa ni taasisi inayojitegemea iweze kujiendesha kwa faida. Kwa hifadhi hizi ambazo tumeziwekea mkakati wa pekee ni hifadhi ya Mkomazi, hifadhi ya Saadani, hifadhi ya Nyerere, hifadhi ya Mikumi pamoja na hifadhi ya Ruaha. Kwa hiyo tumeweka kipaumbele ili kuzitangaza hizo hifadhi na kuziwezesha kimiundombinu ili watalii pia wasiangalie hifadhi za kaskazini tu, waende na maeneo ya mengine, na hiyo pia itaongeza wingi wa watalii kama ambavyo malengo ya serikali katika ilani ya chama kwamba tufikie watalii milioni 5 hiyo mwaka wa 2025/26, lakini pia na mapato ya dola bilioni 6. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, kama TANAPA, sisi na sisi kwa sehemu yetu tunafanya mikakati ili kuhakikisha tunachangia na kufikiwa kwa lengo la serikali kama ambavyo tumejipangia kupitia chama tawala.
Kwa kama nilivyosema awali kwenye utangulizi, makadirio ya watalii ya idadi, kiwango cha fedha ambacho tunatarajia kukusanya, tunatarajia kwamba kwa kuwa mwaka uliofungwa uliopita tulifikia bilioni 337, kwa makadirio tunayokadiria kwa mwaka unaokuja 23/24 tunakadiria kwamba tunaweza tukakusanya kiwango kiasi cha bilioni 343.8. Naamini tunaweza tukafikia kwa sababu nia ipo na juhudi zipo tunazozifanya na kupita haya malengo, kama ambavyo huko nyuma tulijikadiria bilioni 300 lakini tukafikisha ukusanyaji halisi kwa bilioni 337. Lakini pia pamoja na kufanya shughuli za uhifadhi na kufanya shughuli za utalii, tunaendelea sasa kuimarisha pia kupitia bajeti ambazo tunapata za serikali za ndani na nyingine kutoka kwa wadau, kuhakikisha kwamba hifadhi hizi sasa hizo zingine tunaimarisha miundombinu mbalimbali ikiwemo ya barabara na viwanja vya ndege. Lakini pia kwenye hifadhi hizi za maji, kwa mfano hifadhi kama ya Rubondo, serikali pia imesaidia kununua feri mpya ili kuweza kuwafanya pia watalii waweze kufika kwenye hifadhi yetu ya Rubondo. Na ipo mikakati mingine ambayo huko mbele ya safari tunataka kuiunganisha hifadhi ya Serengeti ambayo ni maarufu kupitia guba ya Speke, kuweza kuwa na boti maalum ambayo inaweza ikabeba watalii kutoka Serengeti kupita ziwa Victoria kuja hifadhi ya kisiwa cha Sanane, kuja na kisiwa cha Rubondo, lakini pia na kuunganisha na hifadhi yetu ya Burigi Chato. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu, lakini sio kwa mwisho kabisa, pamoja na kwamba tunafanya shughuli hizi za uhifadhi, lakini pia tunafanya shughuli za utalii, hatujaacha kuishirikisha jamii. Hili jambo pia ni muhimu kwa sababu hata sisi tunapoishi huku mjini, mimi naweza nikamchagua mkurugenzi Msigwa kwamba ni rafiki yangu sana, lakini pia kama ni rafiki yangu tumegombania mpaka wa eneo, kwa sababu tu tunapakana, siwezi kumfukuza au hawezi kunifukuza mimi. Na kwenye uhifadhi ni hivyo hivyo, au majirani tulionao pia tuna programu zetu tunaita ujirani mwema. Sasa programu za ujirani mwema tunatoa elimu ya uhifadhi, lakini pia na sehemu ya manufaa, kwa sababu ni majirani zetu, angalau kushiriki kwa nguvu kama sehemu ya serikali kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao za kimaendeleo, ikiwemo miradi ya afya, ikiwemo ambazo ni zahanati, ikiwemo shule, maji, majosho kwa wanyama. Kwa hiyo tunashirikiana pia na jamii zote zinazozunguka hifadhi zote 21 zilizo chini ya TANAPA kuhakikisha kwamba tunaendeleza mahusiano mazuri ili na uhifadhi huu uweze kuwa endelevu. Hatuwezi kufanya sisi wenyewe bila kuishirikisha jamii. Na kwa mwaka huu unaokuja, shirika limeweza kutenga fedha kiasi cha bilioni 2.3 kwa ajili ya kushirikiana na jamii katika wilaya jamii, miradi 23 katika wilaya 20. Ndugu wanahabari, haya yalikuwa ni machache ambayo nilitaka kuyawasilisha kwenu na nyie muweze kuwahabarisha Watanzania wengine. Na zaidi pia nitamuomba mkurugenzi hapa huko mbele ya safari. Maana anasema kuona ni kuamini. Tunaweza pia tukaendeleza haya mahusiano, si tu tunapokutana na wanahabari tukutane ndani ya vyumba kama hapa Dodoma, lakini pia kwa kupanga program maalum za kutembelea hata hizi hifadhi. Hii tunapozungumza nyumbu, unajua mtu unaweza kawa unaona wale nyumbu kwenye picha ukafikiri ni camera trick ya sayansi mlionayo waandishi sasa hivi, ukachanganya changanya unasema kwamba ndio, lakini ukiona kwa macho, yani it is a wow factor. Yani mtu mwingine anasema hii kitu ni kweli au naota. Nyumbu idadi ya milioni 1.3 ni wanyama wengi sana sana. Sasa kama Mungu ametupa kivutio kama hiki, hatumkatii majani kumlisha, hatumpeleki kwenye tiba kwa kutumia Wataalamu wa madaktari wa mifugo, yeye yuko pale. Kwa hiyo wajibu wetu sisi kama Watanzania ni kulinda asipigwe na jangili, maana huyu jangili anapompiga yule mnyama anatuibia Watanzania wote. Asiwindwe huyo tembo, asiwindwe huyo faru. Kwa mfano mnyama kama tembo, tembo anaweza kafikia kilo tani 7 uzito. Tembo anabeba mimba miezi 22, miaka miwili. Tembo anaweza kaishi zaidi ya umri miaka 60 mpaka 65 mpaka 70 kama mwanadamu tu. Lakini mtu ambaye atampiga tembo leo kwa kuchukua meno yake mawili tu, ametukosesha kitu kikubwa sana kwa Watanzania. Kwa sababu kama anaweza kuishi miaka zaidi ya 50, 60, 70, unapokwenda kule hifadhini na kamera yako unampiga, unaondoka na picha unamwacha, lakini yeye pale, manake logically huyu mnyama anaweza akaendelea kutuzalishia hizo fedha za kigeni zaidi ya miaka 50 ijayo au miaka 60 ijayo. Kwa yule mtu jangili ambaye anakwenda kuchukua rasilimali yoyote kule awe ni adui wetu sisi sote. Baada ya kusema hayo, kwa kushirikiana na taasisi zingine na wizara nyingine chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, uhifadhi pia una changamoto. Sisi kama TANAPA kwa niaba ya serikali tunaendelea kufanya kazi kwa weledi na tunaahidi mbele ya Watanzania wenzetu katika lengo zima la kupunguza migogoro ya wanyamapori wakali na waharibifu wanaoingia katika maeneo ya wananchi kwa kushirikiana pamoja na wawakilishi wengine katika kutafuta suluhu za utatuzi wa migogoro hii kati ya wanadamu na wanyamapori. Naamini tutaendelea kutunza zile rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia sisi Watanzania, na tunatunza kwa niaba ya Watanzania na dunia kwa ujumla, kwa sababu pia tuna bahati kwamba baadhi ya maeneo tulionayo Tanzania ni urithi wa dunia. Sasa kama ni urithi wa dunia na tunaingia na mikataba pia ya kimataifa, pia ni wajibu wetu kwamba lazima tutunze, kwa sababu maeneo kama eneo inaitwa Selous ecosystem ambayo kuna eneo la Tawa na eneo la hifadhi ya Nyerere, eneo kama Mlima Kilimanjaro, eneo la Ngorongoro, hifadhi ya Serengeti yako chini ya UNESCO kama urithi wa dunia. Kwa hiyo wajibu wetu tunaofanya Watanzania si kwa Watanzania tu, pia ni kwa ajili ya dunia nzima. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu waandishi na asanteni sana.
Kamishna.